Tishio la virusi vya homa ya korona limeendelea kuathiri biashara mbalimbali katika kaunti ya Uasin Gishu, huku baadhi ya wamiliki wa nyumba wakiwafurusha wapangaji walioshindwa kulipa fedha za kulipa nyumba, huku baadhi hata wakiwang'olea milango eneo la Juja, Nairobi. Hata hivyo, hakukosi kuwa na wanaotenda wema baada ya mmiliki mmoja wa nyumba za kukodi za biashara mjini Eldoret kuwapunguzia wapangaji wake kodi kwa nusu kwa kipindi cha miezi 3 ijayo.
Tumekaa na wao miaka 5, miaka 6. Nikaona wakati ukame iko tuko na wao, wakati biashara iko tuko na wao. Sasa nikaamua ya kwamba wacha niwakatie 50% kwa pesa yenye walikuwa wanalipa rent, na nikaona kufanya hivyo ni kama nimeingia kwa mtu kwa nyumba na nimemnunulia chakula wakati huu mgumu.
Kulingana naye, alichukua hatua hiyo kutokana na ugumu wa biashara, huku wapangaji wake wakielezea licha ya kuzingatia matakwa ya serikali, biashara zao haziwapi pesa za kujikimu.
Nashukuru Mungu sana sababu nauza kazi ya mtumba na mtumba tayari sahii ushafungwa. Kwenye tunaenda kuchukua nguo ni West na imefungwa. Sasa hii jambo limeniguza sana upande wa kwangu kozi nimesaidika sana, hata nilikuwa nashindwa nitatoa rent ya kulipa nyumba wapi.
Kwa hii jambo la kupunguziwa nyumba, tumemshukuru sana mama wetu Rachel Kasheru John, kwa sababu sio wengi wanaweza kuwa na hiyo moyo ya kutuweka kusema wapunguze nyumba.
Wafanyi biashara hawa hata hivyo wameelezea hofu ya kutoweza kupata pesa na kufunga biashara zao iwapo janga hili litaendelea.
Unaona customer ndio wanataka, lakini mwenye alikuwa ananunua kama ni sukari kilo 1 saa hii anakuja kwa kuota. Mwenye alikuwa anachukua unga kama ni kilo 2 anachukua hata kilo 1 na analalamika sasa.
Kulingana na mmiliki huyu wa nyumba hizi, anasema kuwa licha ya wao kupunguza kodi, gharama ya maji na umeme bado ni changamoto kwa wengi wakishindwa kulipa. Ni mfano wa kupigiwa upato, huku akiwarai wapangaji wengine kuchukua mfano huo. Duncan Wanga, K24, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.